Verse number 20, the book of Proverbs.
Methali sura ya 4 tuanzie mstari wa 20.
Let's read from verse number 20.
Tasoma kuanzia mstari wa 20.
I would ask him to do it in Swahili, and then I will only repeat verse number 23 so that we save on time.
Nitasoma kwa Swahili. Methali sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. 24, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawasishe pito la mguu wako, na njia zako zote zidhibitike.
Amen.
27, usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni.
Now, all these are instructions that I'm supposed to go through.
Haya yote ni maagizo ambayo napaswa kupitia,
But next week I will be taking it to another level.
lakini wiki ijayo,
But I want you to focus on verse number 23.
lakini nataka tuangazie mstari 23.
Above all else, guard your affection, for they influence everything else you do in your life.
Zaidi ya vyote, linda moyo wako, kwa kuwa huchochea vingine vyote maishani mwako.
Now you know why you behave the way you behave.
Sasa unajua kwa nini na hiyo tabia unayo.
Now you will know why you talk the way you talk.
Sasa utajua mbona unazungumza uzungumzavyo.
Now you will come to understand why people behave the way they do.
Sasa utafahamu kwa nini watu wana zile tabia wanazo.
I want you to consider that scripture.
Nataka uangazie mstari huo.
And I want us to, now should I go to this? I want us to go to a few scriptures.
Na nataka tuende kwa maandiko kadhaa.
Bible says in James chapter number 4 and verse number 7.
Biblia inasema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7.
I have a lot of scriptures that I may want to read.
Nina maandiko mengi sana ningependa kusoma, lakini tuone kile tunaweza soma.
But let's see what we can be able to do. James 4:7.
Yakobo 4:7.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
So give yourself humbly to God.
Kwa hivyo jitoeni kwa unyenyekevu kwa Mungu.
That is very important for me in this service.
Hiyo ni muhimu sana kwangu kwa ibada hii.
The other scripture says submit.
Maandiko mengine yanasema nyenyekea,
But the paraphrase of the Living Bible that I'm reading says,
lakini tafsiri hii paraphrase inayosoma inasema,
so give yourselves humbly to God.
kwa hivyo jitoeni kwa unyenyekevu kwa Mungu, mkatae shetani
Resist the devil, and he will flee away from you.
naye atawatoroka.
So don't miss that protocol.
Kwa hivyo usikose mpangilio huo.
Number one, you don't rebuke the devil.
Ya kwanza, hauanzi kwa kumkemea shetani.
It says, give yourself to God.
Inaanza kwa jipeane kwa Mungu.
So while in the hands of God, now resist the devil.
Ukingali mikononi mwa Mungu, sasa kataa shetani.
That is when the devil will run away from you.
Hapo ndipo shetani atakutoroka.
And then the Bible says, Revelation chapter number 12, verse number 10.
Kisha Biblia inasema Ufunuo sura 12 mstari wa 10.
Verse number 10 and verse number 11.
Mstari wa 10 na 11.
Bible says, then I heard a loud voice shouting across the heavens, it has happened at last.
Biblia inasema, kisha nikasikia sauti kuu ikisema mbinguni, imetendeka mwishowe,
God's salvation and power and the rule and the authority of this Christ, of his Christ are finally here.
wokovu na nguvu za Mungu na utawala na mamlaka ya Kristo wake hatimaye yako hapa.
Now hear this. The accuser of our brothers has been thrown down from heaven onto earth.
Nasikia hii, mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini kutoka mbinguni kuja duniani,
He accuses them day and night
anawashtaki usiku na mchana
before our God.
mbele za Mungu wetu.
You can be sure that is the devil and his cohorts.
Unaweza amini kwamba ni shetani na wafuasi wake.
Is the accuser of brothers thrown from heaven to earth, accusing us day and night.
Ni mshtaki wa wapendwa, ametupwa kutoka mbinguni kuja duniani, naye tushtaki usiku na mchana.
In other words, I'm saying there is one that is looking for evidence against you in the courtroom of heaven.
Kwa maneno mengine nasema kuna mmoja anayetafuta ushahidi dhidi yako katika mahakama ya mbingu.
Whatever you do, whatever you commit, it takes it as an evidence or exhibit
Chochote ufanyacho, chochote unachofanya, anakipeleka kama ushahidi mbele zake Mungu.
before God. That is why we are talking of guarding your life, so that you don't give him evidence.
Ndio maana tunazungumza kuhusu linda moyo wako ili usimpe ushahidi.
You also know, even in our courts in Kenya,
Pia tuwajua hata katika mahakama zetu hapa Kenya, unaenda kujitetea,
You go defending yourself. You will win your case depending on the evidence you have.
utashinda kesi yako kutegemea na ushahidi ulionao.
If there is no evidence, your case is thrown out.
Usipokuwa na ushahidi, kesi yako inatupiliwa mbali.
But whenever you have enough evidence, then it forms the basis of you losing the case.
Lakini ukiwa na ushahidi wa kutosha, inaweka msingi wako kushindwa kesi.
So don't give the devil evidence or exhibit against you.
Kwa hivyo usimpatie shetani ushahidi dhidi yako.
What? Why?
Kwa nini?
Number 11 says, they defeated the devil by the blood of the Lamb and by your testimony.
Mstari wa 11 yasema walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wako.
For the disciples of old, they did not love their lives, but laid down for him.
Kwa kuwa wanafunzi wa kale hawakupenda maisha yao, lakini waliweka chini kwa ajili yake.
In other words, they laid down their lives for him.
Kwa maneno mengine, waliacha maisha yao kwa ajili yake.
Now, a few things that we will have to say, but very quickly,
Sasa mambo machache ambayo tunasema kwa haraka,
because we read in Matthew chapter number 15 and verse number 16.
maana tulisoma Mathayo 15 mstari 16.
Now, against the theological ethics, let me read Matthew 15.
Sasa kinyume na kanuni ya kitheolojia, wacha nisome Mathayo 15.
15 and verse number 16 to 20. Can you take us through very quickly? 15.
Mathayo 15 tuanzie mstari wa 16 hadi 20.
What does the Bible say?
Biblia inasema Mathayo 15:16, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Yes. Yeah.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimutiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Moyoni. So mark that Bible of yours if that is what. Wherever moyoni iko, wherever unapata moyoni, can you underline that? In your heart come evil thoughts,
kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
murder, adultery, fornication, theft, lying, slander. Then now can read verse 20.
Mstari wa 20, hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
Now my Bible says there is no, these are the what defiles.
Biblia yangu yasema kwamba hii ndiyo utia unajisi,
But there is no spiritual defilement
lakini hakuna unajisi mwingine wa kiroho
from eating fast, going through ritual, ceremonial and washing.
kutokana na kukula kabla ya kunawa sawasawa na desturi.
So the passage of the Bible brings you close on what Christ is looking at.
Kwa hivyo sura ya Biblia inaleta karibu ya kila Kristo anaangazia.
Men will look at your achievements.
Watu wataangalia mafanikio yako,
People will look at your accomplishments.
watu wataangalia yale umefanikiwa nayo, wataangalia mavazi yako,
They will look at your dressing. They look at your academic what you have acquired academically.
wataangalia ulifanikiwa kielimu.
But the Bible says, Jesus told them what he looks at the heart.
Lakini Biblia inasema Yesu akawaambia, anaangalia moyo.
Do you remember 1 Samuel chapter number 16 and verse number 7?
Je, unakumbuka Samueli wa kwanza mstari sura 16 mstari wa 7?
God is telling Samuel, I don't consider or look at things as men look at it.
Mungu anamwambia Samueli, siangalii vitu waangaliavyo wanadamu.
That is where we took that statement.
Ndio maana alichukua andiko hilo,
That is where we took this statement last week.
ndio maana tulichukua usemi huo wiki iliyopita.
God looks at the container, the content and not the container.
Mungu anaangalia kilichobebwa, si chombo.
So I want you to see that God is looking at us.
Kwa hivyo nataka uangalie kwamba Mungu anatuangalia sisi,
And He knows the things that make us look very vulnerable.
na anajua vitu ambavyo hutufanya kuwa haraka kuvamiwa, vitu ambavyo vyaweza kukuangusha.
Things that can bring you down. That is why Hebrews chapter 12 and verse number 1 to 2 says,
Ndio maana Waebrania sura 12 mstari wa kwanza na wa pili yasema,
now that we are surrounded by a great witness of a cloud of witnesses,
sasa kwamba tumezingirwa na wingu kuu la mashahidi,
it says, let's put away the things that easily beset us.
anasema na tuweke kando vitu ambavyo kwa haraka vinatuteka, vinatuangusha.
They get us down. In other words, you must be careful of the things that may draw you away from God.
Kwa maneno mengine, lazima uwe mwangalifu kwa vitu ambavyo huenda vikakutoa mbali kwa Mungu.
And I mentioned a few things.
Na nilitaja baadhi yako,
I called them filters to put in place To guard your heart.
Niliviita vitu vya kuchuja ili uchunge moyo wako.
I will be coming back to this later again.
Nitarejea kwa hiyo tena.
But I said number one, eliminate every form of evil in your life.
Lakini nilisema la kwanza, wacha kila aina ya maovu maishani mwako.
Don't you have that this is a small sin? There are big sins. Before God, there is no big sin, no small sin.
Usikue ukigawe kuna dhambi kubwa na ndogo. Mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa na ndogo.
So eliminate every form of sin.
Kwa hivyo ondoa kila aina ya dhambi.
Any sin that may get you down, please put it away from your life.
Dhambi yote ambayo huenda ikakuangusha, tafadhali jitenge nayo.
God has given us the grace to overcome every sin.
Mungu ametupa neema ya kushinda kila dhambi.
Then number two, I say, eliminate bitterness and unforgiveness.
Kisha ya pili nikasema, acha uchungu na kutosamehe.
And I said we will make this a lesson on its own later on.
Na nikasema tutafanya hii iwe mada ya fundisho baadaye.
But I'm saying eliminate bitterness and unforgiveness.
Lakini nisema wachana na uchungu na kutosamehe.
Every one of us, at one given point in time, you get offended.
Kila mmoja wetu katika kipindi kimoja maishani unakwazika.
There are people who do wrong things to you.
Kuna watu ambao wanakukosea na kwa sadifa,
And coincidentally, you also do wrong things to other people.
nawe pia huwa unafanya vitu vibaya kwa wengine.
So you need to forgive them as you also need to be forgiven.
Kwa hivyo unahitaji kuwasamehe, unavyohitaji pia kusamehewa.
But what happens?
Lakini nini hutendeka?
There are things that happen to men.
Kuna vitu hutendekea watu, wanaviweka mioyoni mwao, wanaendelea kuvirundika mioyoni mwao pasipo kusamehe, hadi inafika kiwango hapo watu wana uchungu sana.
They keep them in their hearts. They continue piling in their hearts without forgiving until it comes to a time where people are very bitter. That is why people commit suicide.
Ndio maana watu wengine hujitia kitanzi, ndio maana ndoa huvunjika, ndio maana watu hufedheheka kwa sababu ya uchungu wanarundika mioyoni mwao.
That is why marriages break. That is why people are frustrated, because of the bitterness they harbor in their hearts. Young men with a lot of bitterness because of what their parents did to them, because of how teachers handle them.
Vijana waliojawa uchungu kwa sababu ya vile wazazi waliwatendea, kwa sababu ya vile walimu waliwapeleka.
You meet women who are very bitter because of the things that their husbands have done to them.
Unakutana na wanawake wamejawa uchungu kwa sababu ya vitu waume zao wamewapitisha, vimejaa mioyoni mwao.
They have harbored it in their hearts. A marriage of 26 years breaks and everybody goes there.
Ndoa ya siku miaka 26 inavunjika na kila kitu inakwisha.
Everybody goes their way.
Kila mtu anaenda njia yake.
What is happening?
Nini linatendeka?
People are sick.
Watu wagonjwa, ugonjwa wa moyo
The sickness of the heart brought by unforgiveness, brought by bitterness.
uliosababishwa na kutosamehe, uliosababishwa kupitia kwa uchungu.
But we are saying, put bitterness away.
Na tunasema jitenge na uchungu, jitenge na kutosamehe.
Put unforgiveness away. And I'm saying it is possible.
Na nasema inawezekana.
The book of Hebrews told us that we should put away
Kitabu cha Waebrania kimetuambia kwamba tunapaswa kuweka kando kila aina ya uchungu.
every root of bitterness. That is the same book of Hebrews 12 and verse 15.
Hiyo hiyo Waebrania 12 mstari 15.
The root of bitterness.
Mizizi ya uchungu.
I was so surprised.
Nilishangaa sana.
Bitterness is a seed that has roots in the lives of men.
Uchungu ni mbegu iliyo na mizizi maishani mwa watu.
And the Bible says, take away that root.
Biblia inasema ondoa huo mzizi.
I stand with you in the name of Jesus.
Nasimama nayo kwa jina la Yesu.
Is there any root of bitterness in your life?
Kama kuna mzizi wowote wa uchungu maishani mwako, sijali niingiaje, lakini naomba na wewe mpaka kwa jina la Yesu uchungu umeng'olewa.
I don't care how it got in, but I pray together with you that in the name of Jesus, the bitterness is uprooted. I declare you will have a bitterness-free life, because you get it by choice.
Natangaza hautakuwa na uchungu maishani, maana unaipata kwa kuamua.
You can also choose to put it away.
Unaweza pia kuamua kuitenga.
I pray, young man, put bitterness away from you.
Naomba kijana, weka uchungu kando na wewe.
Woman, listen to me.
Mwanamke nisikize, ninajua huenda nisielewe,
I know I may not understand what maybe has been done for you, to you, whatever you have gone through.
huenda kile ambacho pengine umefanyiwa, chochote umepitia, lakini unajua haijalishi kile umepitia, kile kilikuwa, ulikwazwa namna gani, lakini Bwana anaamrisha kwamba ondoa mzizi wa uchungu usiingie maishani mwako,
But you know it doesn't matter whatever you went through, how much it was, how hard you are, but the Lord commands, let not the root of bitterness get into your life. It will deter you from seeing the kingdom of God.
itakuzuia kuona ufalme wa Mungu.
And I said, number three, you have to deal with the shadow of your past.
Na nikasema la tatu, lazima ushughulikie zamani yako.
Why did I say this?
Kwa nini nisema hii?
Every one of us has a past.
Kila mmoja wetu ana zamani yake.
There is what happened to you when you were young.
Kuna kile kilikutendekea ukiwa mdogo, ulichopitia ukiwa kijana,
What happened to you when you were a teenager. Whatever you went through when you became older, a youth now.
ulichopitia sasa ukiwa kijana.
There are things you went through when you were a little girl.
Kuna vitu ulipitia ukiwa msichana mdogo.
Some of us were defiled, maybe by our own people.
Wengine wetu tulinajisiwa Na watu labda wetu.
Some of us, when we became mature, or you gave birth when you were in school, and this has become a wound for the rest of your life.
Wengine tulipokomaa, au ulizaa ukingali shuleni, na hii imekuwa kidonda maisha yako yote.
You wanted to go to school, yes, but there was no money, or your father denied you.
Ulitaka ndio usome, lakini hakukuwa na pesa, au baba yako akakataa.
You are a child without a father.
Wewe ni mtoto usiye na baba, labda mama usiye na mume, wanakuita mjane,
You are a mother without a husband. They call you a single mother. You are a man without a wife.
mwanamume usiye na mke, pengine mwanamke alitoroka na una zamani yako.
Maybe the woman ran away. I mean, you have your own past. You are doing business with your business partners.
Ulikuwa unafanya biashara na wenzako kwa biashara, ulikuwa unaendelea vizuri tu, lakini wakakuangusha.
You are doing very well, but they brought you down. Today, as we speak, you have a history with you.
Leo tunapozungumza na historia yako, nimekuja nikwambie leo kitu kizuri ni hiki: Mungu angalie historia yako, ndipo ahudumie usoni wako.
I have come to tell you today, the good thing is, God does not visit your history for you to minister to your future. God has your future in his hands.
Mungu ana usoni wako mikononi mwake, na Biblia yasema ana mipango miema kwako.
And the Bible says he has a good plan for you. Isaiah 43 and the verse number 18.
Isaya 43 mstari 18, Biblia inasema
The Bible says, forget the past things, forget the former things, forget the things of the old, for God is doing a new thing, even in your life.
sahau mambo ya kale, sahau mambo ya zamani, sahau vitu vya kale, kwa Mungu anatenda jambo jipya maishani mwako.
What does this mean?
Mungu ana
The things of the past can hinder God from doing a new thing.
vitu vya kale vinaweza zuia Mungu asifanye kitu kipya.
No wonder Jesus said, you cannot put a new wine in an old wine skin.
Si ajabu Yesu akasema huwezi weka divai mpya ndani ya viriba vikukuu.
In other words, you have a new wine, get a new wine skin, then put the new wine.
Kwa maneno mengine, una divai mpya, waleta kiriba kipya na uweke divai mpya.
I am here to say to you, you are the wine skin, and the wine is the Holy Spirit.
Hapa nikwambie, wewe ni kiriba kikuu na kiriba ni Roho Mtakatifu.
God wants to put the Holy Spirit into you.
Anataka tuweke Roho Mtakatifu ndani yako.
But you can't have a filthy spirit within you and then you want to receive the Holy Spirit.
Huwezi kuwa na roho mchafu ndani yako na tena unataka upokee Roho Mtakatifu.
They don't go together.
Haviende pamoja.
When darkness comes, light must disappear.
Wakati giza uja, nuru lazima iondoke.
And when light comes, the darkness must disappear.
Na wakati nuru uja, giza lazima liondoke.
There is no day darkness and light will stay together.
Hakuna siku giza na nuru vitakaa pamoja.
I am telling you today, Jesus is the light of the world.
Anakuambia leo, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
When Jesus comes in, the devil who is darkness must disappear in your life.
Yesu akiingia, shetani ambaye ni giza lazima aondoke maishani mwako.
That is why Paul said in Philippians chapter 3 and the verse number 13, he says, brothers, I don't consider myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting the things of the old, and I take on forward, I press forward for the things that are before me.
Ndio maana Paulo akasema kwa Filipi sura ya 3 mstari wa 13, anasema wapendwa, sijichukulii kwamba nimefika, lakini kitu kimoja nafanya, kusahau mambo ya kale na ninakaza mwendo kwa vitu vilivyo mbele yangu.
Child of God, I'm here to submit to you that things might have happened to you.
Mwana wa Mungu, niko hapa kukuambia kwamba huenda vitu vimekutendekea, lakini nataka nikuambie tena,
But I want to tell you again, they can hinder you from your path, from your blessing.
vinaweza vikakuzuia kutoka kwa baraka zako, vinaweza zuia usoni wako.
They can hinder you from your future. What happened to you yesterday?
Kilichokutendekea jana ni kipi kilitendeka mwezi wa 4?
What is it that happened in the month of April? What happened in the year 2021?
Ni kipi kilitendeka 2021?
What did you go through in the year 2020?
Ni kipi ulipitia mwaka 2020?
Maybe through Corona you lost everything.
Pengine kupitia korona ulifaulu.
But I'm here to submit to you.
Niko hapa nikujulishe, huwezi enda kwa zamani
You can't visit the past and then chase your vision in the future.
kisha ufuate maono yako usoni.
If you live in the past, forget about tomorrow.
Ukiishi katika zamani, sahau kuhusu kesho, sahau usoni.
Forget about the future. But I know again some things are not easy.
Ninajua tena vitu vingine si rahisi.
That is why I stand here today in the name of Him, that in the name of Him that heals the brokenhearted.
Ndio maana simama hapa leo kwa jina la Yesu, kwa jina lake yeye aponyaye mioyo iliyovunjika,
You may have the hearts in your heart.
aponyaye mioyo ya watu.
You may have the hearts in your heart.
Unaweza kuwa na majeraha moyoni mwako.
But I want to declare in the name of Jesus, Jesus heals the brokenhearted.
Nataka nitangaze kwa jina la Yesu. Yesu anaponya waliovunjika mioyo.
He can deliver your life.
Anaweza komboa maisha yako.
Jesus can give you a new life.
Yesu anaweza kupa maisha mapya.
And for that reason, a brand new life.
Na kwa sababu hiyo maisha mapya kabisa,
As long as you are among the living, Bible says there is hope.
mradi wewe uko hai, Biblia inasema kuna tumaini.
May God give you hope.
Wacha Mungu akupe tumaini.
Arise from your dust.
Inuka kutoka kwa mavumbi yako.
Give your life to Jesus.
Peana maisha yako kwa Yesu.
Allow Him to take over.
Mruhusu atawale.
You can rise again.
Unaweza inuka tena.
You can rise again.
Unaweza inuka tena.
And I command in the Name of Jesus.
Naamrisha kwa jina la Yesu.
Let that past release you.
Wacha hiyo zamani isikuzuie.
Let that past release you.
Hiyo zamani ikuachilie.
I declare in the name of Jesus, you are making it and you are receiving your future in Jesus' name.
Natangaza kwa jina la Yesu. Unafaulu na unapokea usoni wako kwa jina la Yesu.
We said number 4,
Tulisema la nne,
for you to go forward,
ndipo uendelee kusonga mbele,
to filter your life from things that have made you vulnerable.
kuchuja maisha yako kutoka kwa vitu ambavyo vinakufanya uweze kuvamiwa.
Number 4, you must go away from people who draw you away from God.
La nne, lazima uondoke kwa watu wanaokuvuta kutoka kwa Mungu.
What did the Bible say in Job chapter 15 and verse number 34?
Biblia inasema nini? Katika Yohana sura 15 mstari 34 kwamba ushirika wa waovu
That the company of the wicked will make your life barren, will cause your life to stagnate.
itafanya maisha yako yawe tasa, itakufanya maisha yako ukame.
Your associations are very important.
Mahusiano yako ni muhimu mno.
If you don't associate correctly, your life is done.
Usipojihusisha kisawa, maisha yako kwisha.
I am here to say today, draw away from people, people who draw you away from God.
Niko hapa niseme leo, jitenge na watu, watu wanaokuvuta kutoka kwa Mungu.
Bible says in Proverbs 13 and verse 20,
Biblia inasema katika Methali 13:20,
he who walks with the wise, he shall be wise.
yeye atembeaye na wenye hekima atakuwa na hekima.
What does this mean?
Inamaanisha nini?
Character is contagious.
Tabia inaambukizwa.
You can start having a character that you never had by the people you associate with.
Unaweza anza kuwa na tabia ambayo hukuwa nayo kupitia watu ambao unatangamana nao.
I know many people who are drinking today.
Najua watu wengi wanalewa leo, walilelewa vizuri katika Sunday school, lakini leo ni makahaba.
They grew up in Sunday school, but today they are prostitutes. Not because they wanted, but because they associated with people who had that spirit.
Si kwa sababu walitaka, lakini walijihusisha na watu waliokuwa na hiyo roho,
And since the character is contagious, they also found themselves in it.
na kwa sababu tabia huambukizwa pia wakajikuta ndani yake.
Are you listening to me?
Je, mwanisikiliza?
God wants to bless you, but you must disassociate with the people that can contaminate your life wrongly.
Mungu anataka akubariki, lakini lazima ujitenge watu ambao wanaweza kuondoa maisha yako kwa Mungu.
Our people may not be your enemies.
Watu huenda wasikuwe maadui zako.
And I'm not saying that you go and develop enemies.
Sitaki kusema kwamba muende mfanye uadui, lakini nataka niseme kwamba wakati mwingine
But I want to say that sometimes people can be used by the enemy to distract your life, to disturb your life, to torment your life.
watu wanaweza tumika na adui kupotosha maisha yako, kusumbua maisha yako, kutesa maisha yako.
So what is the best thing to do?
Kwa hivyo bora la kufanya ni
Better be alone with God, other than having people who contaminate your life, people who divide your life.
afadhali ubaki na Mungu kuliko kuwa na watu watakaochafua maisha yako, watu wanaodunisha maisha yako.
I pray that God will help open your eyes.
Naomba kwamba Mungu afungue macho yenu ujue jinsi ya kuhusiana na watu, vile unashughulikia watu.
You will know how you associate, how you deal with people. That is why my topic is guard your heart.
Hiyo ndio maana mada yangu ni linda moyo wako.
That is what we are dealing with.
Hiyo ndio tunashughulikia,
And I'm looking at the few small things or the small, my subtopics.
na ninaangalia mambo madogo katika
Preventing the devil from entering your life.
kumzuia shetani kutoingia maishani mwako,
And also recognizing his attacks.
na pia kutambua uvamizi wake.
You can identify and know when the devil is attacking.
Unaweza tambua na kujua wakati shetani anavamia.
Child of God, I'm so concerned about us losing young men in the church, losing young marriages in the church, losing servants of God from the church.
Kwa hivyo mwana wa Mungu, ninajali sana kuhusu sisi kupoteza vijana kanisani, kupoteza ndoa changa kanisani, kupoteza wapendwa kanisani.
I'm also very conscious about compromising the word of God.
Na pia ninajali sana kuhusu kushusha viwango vya neno la Mungu.
Where the standards of the Bible have been compromised.
Mahali viwango vya Biblia vimeshushwa,
But I want to bring this to your awareness, that you can know, you can know when the devil is attacking.
lakini nataka nikujulishe hili kwamba unaweza jua, uweze kujua wakati shetani anavamia, unaweza linda maisha yako.
You can guard your life. I have already talked to you the things that you need to guard your heart, the things that you need to check as you guard your heart.
Yale nimekufundisha vitu unavyohitaji kuangazia unapolinda moyo wako,
Eliminate from every form of evil.
na jiepushe kutoka kwa kila aina ya uovu.
Eliminate from bitterness and unforgiveness.
Jitenge na uchungu na kutosamehe.
And then deal with the shadow of your past.
Pia shughulikia zamani yako.
I talked about going away from people who can divide your life.
Nilizungumza kuhusu kujitenga na watu watakaonajisi maisha yako,
For bad company corrupts good morals.
kwa kuwa marafiki wabaya wanaharibu tabia njema.
For the company of the wicked makes one barren.
Kwa kuwa kujihusisha na waovu utafanya mtu akuwe
Let's move to another part.
Tuende sehemu nyingine.
When and how do you understand or know when you are under attack?
Ni wakati gani na ni vipi unaweza kufahamu wakati umevamiwa?
And I give you three indicators so that I move and say what I ought to say today.
Na nikakupatia ishara tatu ili nisonge niseme ninachofaa kusema leo.
I said indicator number one, for you to know that you are under attack, I called it confusion.
Sema ishara ya kwanza ili ujue umevamiwa. Niliita kuchanganyikiwa.
Confusion is not from God.
Kuchanganyikiwa si kwa Mungu.
God is not the author of confusion.
Mungu si Mungu wa kuchanganyikiwa.
Bible says in 1 Corinthians chapter number 14 and verse number 33.
Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura 14 33.
God is not the author of confusion.
Mungu si Mungu wa kuchanganyikiwa.
Confusion comes from the devil.
Kuchanganyikiwa kutoka kwa shetani.
And I know this is where the enemy catches most people.
Na ninajua hapa ndipo adui anashika watu wengi.
You grew up a wise person, but today you are so confused.
Ulikuwa ukiwa mtu mwenye hekima, lakini siku hizi umechanganyikiwa sana.
Even the way you put on shows a lot of confusion.
Hata vile unavalia inaonyesha mchanganyiko.
You were very wise and very intelligent.
Ulikuwa mtu wa hekima na maarifa sana, lakini leo ukiangalia maisha yako
But today when you look at your life, it's like darkness got hold of you.
ni kana kwamba giza lilikukamata.
You don't see any light before you.
Hauoni nuru yoyote mbele zako.
You have become very usual person because there is a lot of darkness with you.
Umekuwa mtu wa kawaida sana, sababu umejawa giza tele.
Bible says in 2 Corinthians chapter 4 and verse number 4, the Bible in short says, the enemy blinds,
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 4, Biblia inasema kwa ufupi, adui hufanya upofu,
the enemy darkens, and it messes the minds of people.
adui ulete giza na kuharibu nia za watu.
What do I mean here?
Namaanisha nini hapa?
That the enemy Satan, the accuser of brethren, the one who roars like a lion, he puts darkness into the lives of people.
Kwamba adui ni shetani, mshtaki wa wapendwa, angurumaye kama simba, anaweka giza maishani mwa watu.
Have you seen in your life as you walk around?
Je, umeona maishani mwako unapotembea tembea
People's lives looked very bright when they were young.
watu ambao walikuwa wanaonekana werevu walipokuwa wachanga?
Or families that began on very well.
Umeona familia ambazo zilianza vizuri tu, haujui nini ilitendeka.
You also don't know what happened. They are the families that you are looking at up to.
Ndizo familia unaangalia, watu ulikuwa unavutiwa nao, lakini leo hii ukiwaangalia, hiyo familia imejaa giza, watoto walevi kupindukia,
The people you admired. But today when you look at them, the family is full of darkness. The children are drunkards of them. The parents don't like, they are confused, can't see the way.
wazazi wamechanganyikiwa, wajui wanapokwenda.
It is the work of the devil, confusing people, confusing families, so that they get lost.
Ni kazi ya shetani kuchanganya watu, kuchanganya mafamilia ili wapotee, hawafahamu watafanyaje maamuzi sawa, waende wapi baada ya hatua hii moja.
They don't understand how to make the right decision, where to go after this step. I pray together with the parents who are listening to me, families that are listening to me, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, the devil must lose our children, must lose our husbands, must lose our wives.
Naomba pamoja na wazazi wanaosikiza, familia zinazonisikiliza, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, shetani lazima aachie watoto wetu, lazima aachie waume zetu, lazima aachilie wake zetu.
I speak in the name of Jesus.
Na nena kwa jina la Yesu, changanyikiwa sisi watoto wetu.
Confusion is not a part of our children. I command by the power of the Spirit, you power of confusion, go out of our children.
Ninaamrisha kwa nguvu za Roho, nguvu za kuchanganyikiwa, ondoka kwa watoto wetu.
I declare they are free in Jesus' name.
Ninatangaza wako huru kwa jina la Yesu.
What did I say? Number two, which other way you come to know that you are under attack?
Nilisema nini ya pili? Ni njia ipi nyingine naweza fanya ujue umevamiwa?
It is on what I'm calling condemnation, where you feel condemned every time in your heart.
Ile naita hukumu, mahali unahisi kuhukumika kila mara moyoni mwako, kwamba hata ukija kanisani punde tu ukiondoka mahali hapa,
That even if you come to church, immediately you leave this place, the spirit of the devil arrests you somewhere.
roho wa shetani anakukamatia mahali, unatembea umehukumika moyoni.
You walk condemned in your life. Some of us are the sins we did in 1999.
Wengine wetu ni kwa dhambi tulizofanya 1999.
Some of us are the things that we did in the 2015.
Wengine wetu kwa vitu tulifanya mwaka 2015.
And the devil keeps condemning us because of this.
Na shetani anazidi kutuhukumu kwa sababu ya hiyo.
But the Bible says, John 3 verse number 17, the Bible says, for God never sent his son Jesus to come and condemn the world, but the world through him may be saved.
Lakini Biblia inasema Yohana 3:17, Biblia inasema kwa Mungu hakumtuma mwanake Yesu aje kuhukumu ulimwengu, lakini ulimwengu kupitia kwake uokolewe.
Jesus came to save us.
Yesu alikuja atuokoe, hakuja kutuhukumu.
He didn't come to condemn us. That is why when he met the man called this short man, what is?
Ndio maana alipokutana na mtu aitwaye Zakayo, Biblia inasema
The Bible says in chapter 19 Verse number 10 of Luke.
Katika Luka 19 mstari wa 10, Biblia inasema,
The Bible says, as Jesus went to the house of Zacchaeus,
Yesu alipokuwa alipoingia kwa nyumba ya Zakayo, Biblia inasema
the Bible says, the Pharisees and the Sadducees, they looked at him and they said, this man is walking with a sinner.
Mafarisayo na Masadukayo walimwangalia hivi wakasema, huyu mtu anatembea na wenye dhambi.
But what was the answer of Jesus?
Jibu lake Yesu lilikuwa lipi?
Now that Jesus knew their hearts, he knew their minds.
Pengine Yesu alikuwa anajua mioyo yao. Alijua nia zao.
Jesus told them, the Son of Man.
Yesu aliwaambia, mwana wa Adamu.
I'm saying the Son of Man came to the world to save those who are lost.
Nasema mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kutafuta waliopotea.
He didn't come to condemn them.
Hakuja kwa hukumu.
He came to save them.
Alikuja kuwaokoa.
Hear me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu.
People may condemn you.
Watu waweza wakakuhukumu.
They may call you names.
Wanaweza kuita majina.
The devil may condemn you.
Shetani anaweza kuhukumu.
He may nickname you names.
Wanaweza kukuita majina.
He may tell you you may not overcome.
Wanaweza kukuita hautafanyika.
He may say you never conquer.
Wanaweza sema hautafanyika.
But Jesus is stretching his hand.
Lakini Yesu ananyosha mkono wake.
He says, come unto me, ye that labor and are heavy laden, I will give you rest.
Anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha.
Are you in this service today?
Je, uko kwa ibada hii leo?
And because of what is happening in your life, you are full of condemnation.
Na kwa sababu ya kile kinatendeka maishani mwako, umejawa kuhukumika, haujui la kufanya.
You do not know what to do. Jesus says, come.
Yesu anasema njoo.
Jesus says, come.
Yesu anasema njoo.
Maybe you backslid.
Pengine ulirudi nyuma, ulichanganya maisha yako, lakini leo
You mixed your life. And today the devil tells you, God does not love you anymore.
Mungu hakupendi tena, Mungu hakuhitaji tena.
God does not need you anymore. I come as a voice speaking to you today by the Spirit of God.
Inakuja kama sauti inanena nawe leo kwa Roho wa Mungu.
The word of God to you is, come unto God, come to God.
Neno la Mungu lasema njooni kwa Mungu, njoo kwa pamoja.
Come and let's reason together. Even if your sins may be as red as scarlet, He will wash you with the blood of the Lamb.
Hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, atakuosha kwa damu ya mwana-kondoo, atakusamehe, utaosha dhambi zako.
You will be forgiven. You will be washed of your sin. Come to Jesus.
Njooni kwa Yesu.
The book in the Romans chapter number 8 and the verse number 1.
Warumi 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa hivyo basi
The Bible says, therefore, there is now no condemnation for them that are in Christ Jesus.
hakuna hukumu tena kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu.
Your condemnation will disappear when you are in Christ Jesus.
Kwa hivyo hukumu utaondolewa wakati uko ndani ya Kristo Yesu.
And I pray with you in the name of the Lord.
Naomba nawe kwa jina la Yesu, wacha Mungu akupe ushindi,
May God give you victory. May you overcome of that spirit that has sat over your life, over your life for a long time, because of maybe what you did, because of maybe what you tested, because you got a baby before you finish school, because maybe of what you did, you don't know what is in your life.
ushinde huyo roho ambayo imekalia maisha yako, juu ya maisha yako kwa muda mrefu, kwa sababu ya labda kile ulifanya, kwa sababu labda ya kile ulijaribu, kwa sababu ulizaa kabla umalize shule, labda kwa sababu hujui kilichokuwa ndani yako.
But the Bible says, with God there is no condemnation.
Biblia inasema kwa Mungu hakuna hukumu.
The arm of the Lord is stretched.
Mkono wa Bwana umenyoshwa.
Let the devil not kill you and finish you with condemnation.
Shetani asikuue akumalize kwa kujihukumu.
Receive your freedom in the name of Jesus.
Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu.
I say again, receive your freedom in the name of Jesus.
Na anasema tena, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu.
Go loose today in the name of the Lord.
Kuwa huru leo kwa jina la Bwana.
And my point number 3, to understand and know that you are under attack,
Na jambo langu la tatu ni ufahamu na kujua kwamba umevamiwa,
that the enemy has struck.
kwamba adui amevamia.
Far away from confusion,
Ondoka kutoka kwa kuchanganyikiwa, jitenge na kuchanganyikiwa,
far away from confusion, far away from condemnation.
Kando na hukumu.
It is what I'm calling manipulation and control.
Ni kile naita magandamizo na kutawaliwa.
Manipulation and control.
Kugandamizwa na kutawaliwa.
When you are not in church, you are not in church, there are spirits that are controlling you.
Wakati haujachukua ushukani, haujachukua ushukani, kuna maroho zinakutawala.
You don't want it, but you find yourself in that way.
Hautaki, lakini unajikuta hapo ndani.
You try to lose yourself, but you are not able.
Unajaribu kujinasua, lakini huwezi.
There is a spirit that is in control in your life.
Kuna roho inatawala maisha yako.
You swear to yourself. You say, I will not repeat it.
Unasema sitawahi rudia hii.
You swear and say, I will not come back to it.
Unasema sitawahi rudia tena.
But every time you find yourself there, actually as I speak today, you don't understand what is going on.
Lakini mara kwa mara unajikuta hapo. Ninapozungumza leo, haufahamu nini
That's why confusion has put you under its control.
Lakini kuchanganyikiwa imekutawala tu.
Because under it there is a spirit that is in control.
Kwa sababu chini yake kuna roho itawaliwa.
We have prayed for you.
Tunakuombea, tumekupaka,
We have anointed you. We have done all sorts of things.
tumefanya kila aina ya maombi, lakini kuna kitu kinatesa maisha yako.
But there is something manipulating your life. There is something that seems and looks superior over you.
Kuna kitu kinasukuma maisha yako.
You cannot be able to overcome it by your own wisdom.
Huwezi kukishinda kwa hekima yako mwenyewe, si kwa nguvu zako mwenyewe.
Not by your own power. People may not know about it.
Huenda watu wasikijue, imekukalia ndani yako
It is seated deep down you. And it has controlled you for a long time.
na kimekutawala kwa muda mrefu, haukipendi wewe mwenyewe, lakini unajikuta tu hapo, unajikuta hapo tu, kila mara unajikuta hapo,
You do not exactly like it. But that is where you find yourself. You find yourself there. Every time you find yourself there, you do not know how to come out of it.
haujui utajiondoa namna gani.
You don't feel like you want to share with anybody.
Huhisi kana kwamba unataka kushiriki na mtu, lakini ndani yako unajua uko ndani, unajua kuna kitu kimekuzidi.
But deep down you know you are overcome. You know there is something that is stronger than you. I come to you in the name of the Lord.
Naja kwa jina la Bwana nataka nitangaze kwamba utaweza shinda, kwamba unashinda kwa nguvu za Roho wa Mungu.
I want to declare that you can overcome. That you can overcome by the power of the Spirit of God. Jesus said in John chapter number 8 and the verse number 31, 31, 32, 31, up to verse number 36.
Yesu akasema katika Yohana sura 8 mstari wa 31 na 2 na 3 hadi 36, Biblia inasema
Bible says, he who that is under sin,
aliye chini ya dhambi,
you that is under, or you know, you who that sins is not in control, but he has been mastered by sin.
yeye atendaye dhambi hatawaliwi, lakini ametawaliwa na dhambi.
And then he explains to the Pharisees and to the Sadducees.
Kisha ameombea Masadukayo na Mafarisayo, anawazungumzia, anawaambia si kwa sheria zenu au kwa desturi zenu
He talks to them. He tells them, it is not by your laws or your statutes or the rules that you put for yourself.
au sera mlizojiwekea.
And actually, that's what you have done also sometimes.
Na pia hiyo ndio tumefanya wakati mwingine.
You start giving yourself rules.
Unaanza kujipatia sheria, nitafanya hii, nitakuja kwa hii, nitaenda kwa hii ingine.
I will not do this. I will come to this. I will go to the other one. You remember that book?
Unakumbuka hiyo kitabu kinabeba sheria ya kile ulikuwa unataka kufanya.
It carries the rules of what you wanted to do. But Jesus says, he comes and tells them, it is not by the man-made rules.
Lakini Yesu anasema, anawaambia si kupitia kwa sheria za kibinadamu, yeye atendaye dhambi ametawaliwa na dhambi.
He who that sins is under the master of sin. And then he continues to explain.
Anaendelea kuelezea.
He comes to verse number 36.
Kuja mstari wa 36, Yesu anawaambia
Jesus tells them, when the Son of God will set you free,
wakati mwana wa Mungu atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
you will be free indeed. So what is he saying?
Kwa hivyo anasema nini?
It's not by your rules.
Hizi sheria zako,
But when you submit to God, you are able to resist the devil.
wakati unanyenyekea kwa Mungu, unaweza kumkataa shetani.
The devil is not your grandmother.
Shetani sio nyanya yako, hawezi kuhurumia.
He will not sympathize with you. Once he has gotten you in, when he gets you in, he closes the door and he sets guard against you.
Punde tu akikushika, akikuingisha ndani, anafunga mlango na anaweka ulinzi dhidi yako.
You have no power against the devil.
Hauna nguvu dhidi ya shetani.
But when Jesus comes into your life, the Bible says they overcame the devil by the blood of the Lamb, by the word of their testimony.
Lakini Yesu akiingia maishani mwako, Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, kwa maneno ya ushuhuda wao.
I am here to submit.
Niko hapa kuambia tunaweza shinda adui,
We can overcome the enemy. We can live a free, a sin-free life.
tunaweza kuishi maisha yasiyo na dhambi.
I am here to say today, we can guard our hearts against the entry of the devil.
Niko hapa kusema leo tunaweza linda mioyo yetu dhidi ya shetani kuingia.
We can guard our hearts against the attacks of the enemy by the power of the blood and by the testimony of our mouths.
Tunaweza linda mioyo yetu shetani adui asiweze kuvamia, kwa nguvu za damu na kwa ushuhuda wa vinywa vyetu.
Manipulation can no longer be our part.
Kugandamizwa haitakuwa sehemu yetu tena.
We need the guidance of God. We need the encouragement of the Spirit.
Tunahitaji kuongozwa na Mungu, tunahitaji kuhimizwa kwa Roho, tunahitaji kufunzwa neno la Mungu, tunahitaji ulinzi utokao kwa Mungu,
We need the teaching of the Word of God. We need the protection from above. We need correction from and by the Spirit of God.
tunahitaji kurekebishwa kutoka na kwa Roho wa Mungu.
We are here to say today, the enemy will no longer control us.
Hapa kusema leo, adui tena hatatutawala
The devil will no longer influence us.
tena, shetani hawezi kutuchochea.
We are breaking loose.
Tunakuwa huru, tunakuwa huru Kwa nguvu za damu, damu ya mwana kondoo aliye hai.
We are going free by the power of the The blood of the Lamb of the living God. We are changing our address.
Tunabadilisha majina yetu.
Whatever there was in our hearts, we are changing it today.
Chochote kilichokuwa mioyoni mwetu tunakibadilisha leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are you listening to me?
Je, mwanisikiliza?
And every time you feel there are things that are oppressing you, there are spirits that you are not able to overcome.
Na kila mara unahisi kuna vitu vinakufinyilia, kuna maroho huwezi shinda.
You know well, you are married, you have a wife, you even have children.
Unajua vizuri umeoa, una mke, hata una watoto,
But then this woman who was stuck into your mind
na huyu mwanamke amekuja kwa mawazo yako, anakufanya ukuwe wazimu.
is like driving you crazy. You don't know what happens, you give her money.
Haujui nini inatendeka, ukampa pesa,
You don't know what happens, you feel so attached with her.
hujui inafikiaje, umeshikamana sana naye,
You have tried to nasua yourself.
umejaribu ujinasue,
But every time you get yourself back, you say, this is bad, I'm going away.
lakini kila mara unajirudisha tena, unasema hii ni mbaya na achana nayo, lakini tena unajirudisha huko.
But every time you find yourself back, there are influences and things that are attracting you.
Kuna uchochezi na vitu fulani vinakuvutia tu,
Some kind of control over your life.
aina fulani ya utawala maishani mwako.
I have come to tell you today, Christianity is not a sham.
Nimekuja nikujulishe leo, ushirika
Christianity is not just to talk.
sio mazungumzo tu.
Christianity is not just food and drink.
Ushirika sio kula na kunywa tu.
But Paul says, but that Christianity and believing in God is the power of God that will deliver humanity, that will deliver the hearts of men.
Lakini Paulo anasema kwamba Ukristo na kuamini Mungu ni nguvu za Mungu, inaweza komboa mioyo yako, itakayokomboa mioyo ya watu.
I speak under the anointing that you will be delivered, that the power of God will deliver your life.
Ninanena chini ya upako kwamba utakombolewa, kwamba nguvu za Mungu zikomboe maisha yako, hautafungwa tena kwa dhambi.
No longer will you be chained in sin. The Bible says in 1 John chapter number 3 and verse number 8.
Biblia inasema waraka wa Yohana wa kwanza sura 8,
Chapter 3 and verse number 8.
sura 3 mstari wa 8,
For the Son of Man came to destroy the work of Satan.
kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kuharibu kazi za shetani.
So, who is to destroy the work of the devil?
Ili huyu wa kuharibu kazi za shetani
It is Christ Jesus, even into your life.
ni Kristo Yesu hata maishani mwako.
That is why James 4:7 says, submit yourself therefore to God,
Ndio maana Yakobo 4:7 inasema, nyenyekeeni hivyo kwa Mungu,
and then resist the devil, and then he will flee away from you.
kisha kataa shetani, kisha atawatoroka.
On your own, with your wisdom, you do not have power to resist the devil.
Kwako binafsi, kwa hekima yako mwenyewe hauna uwezo wa kumkataa shetani,
But when you have submitted to God, God is able to help you.
lakini wakati umenyenyekea kwa Mungu, Mungu anaweza kukusaidia.
God will help you to overcome.
Mungu atakusaidia kushinda.
God will help you to overcome.
Mungu atakusaidia ushinde.
I'm saying again, God will help you to overcome.
Narudia tena, Mungu atakusaidia ushinde.
Can I finish by saying, Jesus is coming.
Je, nimalize kwa kusema Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anarejea.
And is coming for your heart.
Anarejea kwa moyo wako.
He's coming for your life.
Anarejea kwa maisha yako.
He's checking on how you think.
Anaangalia unavyofikiria.
He's checking on how you feel.
Anabadilisha unavyohisi.
He's checking on the decisions that you make.
Anaangalia maamuzi ufanyayo,
The things that you decide in your life.
vitu uamuavyo maishani mwako.
He's coming for your heart.
Anakujia moyo wako.
And I want you to know today, he looks into your heart.
Anataka ufahamu leo. Anaangalia moyo wako.
He checks into your heart.
Anaangazia moyo wako.
Jeremiah chapter number 17.
Yeremia sura 17.
Look at verse number 9 and 10.
Angalia mstari wa 9-10.
The Bible says, the heart of my man is deceitful.
Inasema, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, nani awezaye kujua?
Who can know it? And verse number 17 and verse number 10 says, it is God who searches the hearts of men.
Sura 17 mstari wa 10 yasema, ni Mungu anayepeleleza mioyo ya wanadamu.
God searches hearts.
Mungu chunguza mioyo,
He doesn't look at the outside.
haangalii nje, anachunguza moyo wako.
He searches your heart. Look at me.
Niangalie,
You have gone to church for a long time.
umeenda kanisani kwa muda mrefu, lakini Mungu anachunguza moyo wako.
But God searches your heart. You have suffered for a long time.
Umeteseka muda mrefu sana, lakini Mungu anachunguza moyo wako.
But God searches your heart. You want God to visit your family.
Hautaenda kutembelea familia yako, lakini Mungu anachunguza moyo wako.
But God searches your heart. You want God to intervene in your children.
Hautaenda kwa watoto wako,
But I want you to know that God searches the heart.
lakini nataka ujue Mungu Moyo wako.
When God searches the heart, what does he find in your heart today?
Mungu anachunguza moyo. Atapata nini moyoni mwako leo?
What is the product in your heart?
Ni matokeo yapi yako moyoni mwako?
What does he encounter in your heart?
Atakutana na nini ndani ya mioyo yetu?
That is why we have sung this morning.
Ndio maana asubuhi ya leo tunasema, tumeimba, niumbie moyo mpya Bwana wangu, moyo mpya ndani yangu.
Create in me a new heart, my Lord. A new heart within me. Remove the heart of stone.
Ondoa moyo wa jiwe, niumbie moyo,
Create in me a heart that is contrite before you, that is broken before you.
moyo unaobondeka mbele zako, moyo unaovunjika mbele zako.
Believers that are listening to me, God searches the heart.
Nisikilize, Mungu anachunguza mioyo, Mungu anaangalia moyo.
God looks at the heart. The difference between Saul and David.
Tofauti ya Sauli na Daudi,
David is a carnal man.
Daudi ni mtu wa kimwili, Sauli ni mtu wa kimwili,
No, Saul is a carnal man. He hides things in his heart.
anaficha vitu moyoni mwake, anafanya vitu kwa nia yake mwenyewe.
And he does things with his own mind. Even when he is told it is sin, he explains how he has sinned.
Hata wakati anaambiwa ni dhambi, anaelezea vile amefanya dhambi, lakini ikija kwa Daudi,
But when it comes to David, David minds about the things of the Spirit.
Daudi anafikiria kuhusu vitu vya roho, anaambia Mungu, nimetenda dhambi mbele zako.
And he tells God, I have sinned before you. He tells God, create in me a new heart, a new spirit within me.
Anaambia Mungu, niumbie moyo mpya, roho mpya ndani yangu, usininyang'anye Roho Mtakatifu, kwa sababu Daudi anajua yeye mwenyewe hawezi, lakini wakati Roho wa Mungu ako ndani atamsaidia kutawala.
Do not remove the Holy Spirit from me. Because David knows by himself he cannot make it. But when the Spirit of God is there, he can help him to control. I'm here to submit to us today.
Niko hapa nikujulishe leo, tuvunjike mbele za Mungu
Can we pray before God that God may create in us a new heart, a new spirit within us, a spirit and a heart that can see God, a heart that can go before God.
ili Mungu atuumbie moyo mpya, roho mpya ndani yetu, moyo ambao unaweza kumwona Mungu, moyo unaweza enda mbele za Mungu.
Jesus is coming.
Yesu anakuja,
We will one day go. We will one day go before him.
atakuja mbele zako,
And he's not taking our body.
na hachukui miili yetu.
This corruptible body
Huu mwili unaonyauka utakufa, utazikwa hapa, lakini roho yako, moyo wako, vile unafikiria, vile unahisi, vile unafanya maamuzi yako,
will die. It will be buried here. But your spirit, your heart, how you think, how you feel, how you make your decisions, it will go before God.